Ladies and gentlemen, welcome back to Hezbon TV guys. Don't try to swipe up this video. Kumbuka wewe umekuwa mtu wetu wa maana zaidi. Na hii channel ndio posa ikafika hapa mahali ilipo ni kwa neema tu ya Mungu, na nakuomba mtazamaji wangu, wacha Mwenyezi Mungu aendelee kukuongoza, aendelee kukulinda kwa kile ambacho unakifanya pale popote ulipo. Mtazamaji wangu, leo nataka nikupeleke moja kwa moja hadi pale kwa kanisa ya Pastor Ezekiel. Unaona mtazamaji wangu, leo ameweza kuzungumza na kijana mmoja aliyewasili kwa kanisa lake. Unaona mtazamaji wangu, don't try to swipe up this video. Kuna huyu kijana ambaye alikuwa anaishi na nyanya yake. Nyanya yake anamtegemea kwake, hana wazazi, ni watoto yatima. Watazamaji wangu, usijaribu kuswap hii video. Nataka nikupeleke vile huyu kijana alivyokuwa akiulizwa maswali na huyu mtumishi wa Mungu anayejulikana kama Pastor Ezekiel. Unaona watazamaji wangu, nataka niwekee video, na kabla sijakuwekea, kama hii ni mara yako ya kwanza kupata hii video, hakikisha umesubscribe hapo chini na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Kila habari ambazo tutakuwa tunaweka kwa mitandao zitakuwa zinahakikisha zimekupata kwa muda unaostahili. Kumbuka hii ni channel yako nambari 1, na hii channel inakuonyesha yale mambo ambayo hawajakuonyesha watazamaji wangu. Hebu tazama.
Wapi?
Kisumu.
Umekuja na nani?
Peke yangu.
Kisumu unaishi wapi?
Naishi Kisiani.
Na nani?
Soso.
Uko class ngapi?
6.
Umekuja kwa nini?
Mimi nimekuja unisaidie kwa masomo.
Umetoa fare wapi?
Fair. Ni saa yenye nilikuwa natokanga shule. Alafu tunarusha mawe kwa gari, alafu nasanya sanya hizo pesa zangu kidogo.
Unafanya nini kwa gari?
Tunarusha mawe kwa lori.
Mnarusha mawe kwa lori?
Nikitoka shule.
Mnajaza lori. Ukakusanya kusanya. Ukapata ngapi?
Nilipata 3000.
Umekuja nayo? Utarudi na ngapi? Utarudi na gani?
Mimi nataka tu vitu mbili tu.
Vitu mingi.
Kwako.
Moja.
Moja, nataka kukua kama wewe. Alafu ya pili nataka unisomeshe kwa sababu huko sasa hana uwezo.
Shosho yako wapi? Shosho yako wapi?
Ako nyumbani na hata maneno yangu ashughuliki nayo. Kama mwalimu anataka kitu shule, lazima nifanyie mtu wa mali alafu nipate pesa nipeleke shule.
Unataka kuwa kama mimi? Kuhubiri Injili? Uko na miaka mingapi?
12.
Na uko class ngapi? Uko class ngapi?
6.
Na unataka kuwa kama mimi? Huwa unaenda kanisani? Unasoma Biblia? Mama ako wapi?
Hayuko.
Alienda
Walikufa kwa ajali ya barabara.
Yeye na nani?
Na baba walitoka soko.
Walikuwa wanatoka soko? Soko ya wapi?
Sondu.
Sondu. Alafu
Walikufa, sasa nilibaki tuna soso.
Ulikuwa mtoto mmoja? Ukabaki na shosho? Nani wa shosho? Babu hayuko?
Hayuko.
Alienda wapi?
Babu pia alikufa, na mwenye alikuwa ananishughulikia ni anko yangu na amepotea Mombasa, hajaonekana.
Babako alikuwa na ndugu zake?
Mimi sijui pia babangu, niliambiwa tu alikufa na mama walitoka ni soko.
Haujawahi muona mama?
Sijai muona.
Hujawahi muona baba?
Pia.
Nyanya anaishi na nani?
Nyanya tunaishi na yeye.
Na nani tena?
Watu wawili.
Hakuna mtu kwa hiyo boma? Kwa nini? Alizaa watoto wangapi nyanya?
Nyanya alizaa watatu.
Wako wapi wengine wawili?
Wengine wawili walikufa.
Okay. Alizaa wavulana wote? Wote walikuwa ni wanaume? Wamekufa wote?
So shosho ndiye anakusaidia.
Nimeishi tu na yeye, ananipea tu chakula.
Anafanya kazi gani? Anafanya kazi gani?
Ako tu nyumbani.
Sasa mnakulaje? Mnapataje chakula?
Chakula. Si hata anaenda kulimia watu.
Ni sawa. Nimekubali kukusomesha.
Amen.
Alafu tufanye hivi. Ni lazima niwe na contact zako. Hata ukirudi. Sawa? Ili unaweza kunipigia simu na pia nikitoka hapa nikipata nafasi nifike huko mahali shosho yuko. Sawa?
Asante.
Na nataka ufanye hivi. Unaona katika dunia hii we are all equal, sote tunatoshana mbele za Mungu. Hakuna aliye bora, hakuna aliye bure. Sawa? Utoe akili zako kwa kuwa yatima.
Sawa.
Ukiweka macho yako kwa kitabu, soma ni kama kesho hakuna lesson zingine.
Sawa.
Ukifanya mtihani, fanya na moyo wako wote. Hautawahi kuama, utafanikiwa tu.
Amen.
Shosho ako na simu?
Hana.
Sasa tutawasilianaje? Nitakupataje?
Labda kama naweza rudi na ukinipea namba nampelekea, alafu anapiga kwa simu ya mtu.
Unaniongelesha ukweli, nitafanya hivyo. Sasa nimejua unaniongelesha ukweli. Nikikupa namba utampa mtu? Nikikupa namba utampa mtu mwingine?
Nitapatia soso.
Soso? Alete. Hiyo ni Biblia yako? Haya. Nani ako na kalamu? Namba ya Pastor Sarah sababu ninakuanga busy. So natamani Pastor Sarah akulee hata nikiwa niko busy. Ni sawa? Ni sawa. Mwambie shosho akipiga hii namba ni mke wangu ndiye atachukua. Nitamwambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Famila.
Unaitwa?
Famila Otieno.
Famila?
Yes.
Otieno. Tutaongea hiyo namba hapo. Si unajua kusoma? Sasa funika. Alafu nitamtuma huyu atakuletea fare ya kurudi Kisumu. So unatembea tembea, ukifika unampa shosho namba, Alafu mnapiga.
Eh.
Mkishapiga nitakuja mpaka kwa shosho, sawa?
Eh.
Na siku ile nitakuja,
Mm.
hautaambia mtu ninakuja.
Sawa.
Umeahidi hautaambia mtu kabisa kabisa.
Eh. Sitaambia mtu.
Oh. Umenielewa?
Eh.
Utasoma tu, usijali.
Mm. Sawa.
Unataka kusoma mpaka wapi?
Mpaka nimalize shule.
Utasoma tu. Alafu uahidi utamsaidia shosho.
Eh.
Sawa.
Eh.
Shosho ni mzee, amezeeka.
Mm.
Hata ukisema akushughulikii, si amezeeka.
Eh.
Sasa hizo nguvu kama ndiye analimia watu ndio mkule, hiyo pesa inaweza kusomesha mtu na pia isaidie kwa nyumba kweli?
Hapana.
Si ni kidogo?
Mm.
So utasoma.
Asante.
Ukifika unampa shosho, unamwambia hii ni namba ya mke wa Pastor Ezekiel.
Eh.
Pastor amesema tupige.
Sawa.
Ukipiga na ichukuliwi, unasema mimi ni nani Otieno?
Mm. Famila Otieno.
Famila Otieno.
Eh.
Famila si ni unga ya uji.
Mm?
Kuna unga nyingine ya uji inaitwa Famila. Lakini wewe si unga ya uji, si ndio?
Eh.
God bless you my son.
Kumbuka ni mara yako ya kwanza kupata hii video, hakikisha umesubscribe hapo chini na usisahau kwamba unafaa ulike video na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Najulikana kama Hezbon kutoka Hezbon TV. Uwe na siku njema, bye bye.